E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Bwana, hakuna kama wewe. Ni nani mtukufu Bwana?
Katika utakatifu,
Oh, mwenye kuogopwa.
mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
Ha! Ukavuma sana katika yale majaribu, ai, ukatangaza wema. Nilipoinuka nikaona utukufu wako,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi ndani ya maji. Mwambie tena kwa sauti yako, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani uwe mtukufu Bwana?
Tukufu katika utakatifu,
Katika utukufu wako, mwenye kuogopwa sana,
mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
uliyevuma bahari, wote wakazama,
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
risasi, uinuliwe
Uinuliwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, uinuliwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
Yesu, wewe, we ubarikiwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we uinuliwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we ubarikiwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we uinuliwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we ubarikiwe we Yesu. We. Haya ni maombi yetu jioni ya leo. Haya ni maombi yetu jioni ya leo. Ubarikiwe we Yesu, we uwezae, ushindae, ubarikiwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we uinuliwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we uinuliwe we Yesu, we Yesu, we Yesu, we ubarikiwe we Yesu, we. Haya ni maombi yetu jioni ya leo. Cha moyo, mwambie tu Yesu uliyevuma bahari yote, hakuna kitakachosalia ndani ya siku ya leo.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Utakapotoka hapa, utatoka na ushuhuda jioni ya leo. Ah, Bwana, miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu sana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui,
mwenye kuogopwa, uliyevuma bahari, wote watesi wakazama, wakazama.
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Nikainuka na wokovu, nikainuka na mwambie tena, e Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani aliye kama wewe kwenye maisha yako? Tangaza tu ushindi, tangaza tu ushindi, tangaza tu ushindi.
Tukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako,
Uliyevuma
Bali
bahari kafunikiza adui.
uinuliwe Yesu, wewe mwema, ubarikiwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu,
Uinuliwe Yesu, wewe wema, ubarikiwe Yesu, wewe wema, uinuliwe
Na nini Bwana, nikufananishe na nini Bwana? Oh, nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Tuseme jioni ya leo, nikufananishe, nikufana na nini Bwana?
Nini Bwana,
Oh,
nikufananishe nini Bwana,
na nini Bwana? Nikufananishe
nikufananishe nini Bwana,
na nini Bwana? Na kumbe
na kumbe wewe haufanani.
haufananishwi. Sijaona wa mfano wako, haufananishwi. Maana sijaona wa mfano wako, ni wewe Yesu. Tukitazama milimani hakuna wa mfano wako, haufananishwi. Kati yaliyo juu mbinguni na duniani hakuna
Haufanani.
Na kumbe wewe haufananishwi. Bwana, kumbe wewe haufananishwi. Sijaona wa mfano wako Yesu wetu. Haleluya. Na kumbe wewe haufananishwi Yesu wetu, na kumbe haufananishwi. Oh, na kumbe wewe haufananishwi. Sijaona duniani na mbinguni wa mfano wako, hakuna. Kila siku, kila saa, umwaminifu we Bwana, kila siku,
Kila siku,
kila siku na kila saa Bwana,
kila saa,
umwaminifu wewe Bwana,
umwaminifu
wewe Bwana,
Bwana,
kila siku,
kila siku,
kila saa,
kila saa,
mwaminifu wewe,
mwaminifu Bwana,
kila siku,
kila siku,
kila saa,
kila saa,
umwaminifu Yesu,
mwaminifu Bwana,
kila siku Yesu,
kila siku,
kila saa Bwana,
kila saa,
umwaminifu
mwaminifu
Yesu,
Bwana,
kila siku Yesu, ndio maana tunakuabudu jioni ya leo,
kila siku, kila saa,
maana wewe Yesu,
mwaminifu Bwana,
Yesu, kila siku Yesu,
kila siku,
kila saa,
kila saa,
umwaminifu.
Yesu. Umwaminifu Bwana Yesu, umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu. Oh, umwaminifu Yesu. Yesu. Oh, umwaminifu Yesu. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu. Hey Yesu, umwaminifu Yesu, umwaminifu Yesu, umwaminifu kwenye maisha yetu. Hey Yesu, umwaminifu Yesu. Hey Bwana, umwaminifu Yesu. Hey Yesu, umwaminifu Yesu. Hey Yesu, umwaminifu kwenye familia zetu. Hey Yahweh.
Katika jina la Yesu Kristo tumemsifu na kumwabudu Mungu. Amen. Mpe Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya. Basi tuketi kwa dakika, halafu tutarudi tena kumsifu na kumshukuru Mungu. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 65 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema mstari wa kwanza na wa pili, inasema: Ee Mungu, sifa za kulaiki katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili wanakuijia. Zaburi ya 66 mstari wa kwanza anasema, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mstari wa pili unasema, imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Na ule mstari wa tatu anasema, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili wa wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Yanaangalia mataifa, wasio wasijitukuze nafsi zao. Enyi mataifa, mtukuzeni Mungu wetu, itangazeni sauti ya sifa zake. Zaburi ya 67 mstari wa kwanza na kuendelea anasema, Mungu na utufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana kwa haki utawahukumu watu na kuwaongoza mataifa walioko duniani. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Haleluya. Tunamshukuru, ni ibada ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku yetu ya saba katika ule mfululizo wa siku tulizokuwa nazo, siku saba tangu tarehe 1 tumekuwa na huo mfululizo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekamata yale mema ambayo aliyakusudia kwa ajili yetu kwa mwezi huu Wa saba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mema ambayo tumeyakamata, ameyatia mikononi mwetu, yale mema ambayo ameyakusudia, zile baraka zake kwa ajili ya kipindi hiki cha pili cha mwaka. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu tumekamata mwaka mpya wa fedha wa serikali. Yale mafungu yetu ya mwaka huu tayari tunayo na si kidogo. Hayo ndiyo yalikuwa maombi yetu kwa hizi siku saba, na leo siku ya mwisho tunamshukuru, tunamwimbia, tunamtukuza, tukiamini kabisa Mungu amefanya. Haleluya, Mungu ametenda. Na jambo kubwa ambalo Mungu alikuwa analifanya tunalikamata kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya mwezi wa saba, kipindi hiki cha pili na mwaka huu mpya wa fedha. Tulikuwa tunamuomba Mungu sawa sawa na lile ahadi yake ambayo ametukirimia. Ni ahadi kubwa, ni ahadi kubwa sana. Yeremia 24 mstari ule wa 6 na wa 7, ambapo Mungu ametuahidi mambo makubwa. Ametuahidi kwanza, ametuahidi kuna mambo mengi yako pale, lakini msisitizo wetu ulikuwa kwenye mambo makubwa mawili, kwamba atatujenga na atatupanda, lakini pia hatatung'oa wala hatatubomoa. Na ahadi zingine ziko pale, jumla yake zilihesabiwa hapa, mchungaji alitusaidia kuzihesabu, tukaona ziko 12 kwenye hiyo mistari miwili. Kwa hiyo zile ahadi zote Mungu tumekuwa tunaomba tukiwa na msisitizo katika jambo hilo, na tunaamini Mungu amefanya. Haleluya, tunaamini Mungu amefanya. Na jambo kubwa zaidi ambalo tuliliona, tuliokuwa tunasema Mungu tunalililia hili, ni Mungu kupanda ndani yetu au kujenga ile tabia ya kiungu, ambayo ile tabia ya kiungu inaweza ika-accommodate, inaweza ikapokea mambo ya kimungu, na inaweza ikatembea katika njia za kimungu, inaweza ikapokea maelekezo ya kimungu, inaweza ikapokea maagizo ya kimungu, na inaweza ikapokea hizo baraka pia za kimungu. Kwa hiyo tukawa tunamuomba Mungu katika mambo hayo, na tunaamini Bwana amefanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya ile kuzama mara saba, kuzama mara saba. Na hii kuzama mara saba ndio ambayo imetuleta kwenye hizi siku saba. Tulikuwa tunasema kila siku ya kwanza tunazama, siku ya pili tunazama, siku ya tatu tunazama, siku ya nne tunazama, siku ya tano tunazama, siku ya sita tunazama, na leo siku ya saba tunazama. Tunazama katika ule mpango wa Mungu, tunazama katika neno la Mungu. Mungu anatuzamisha, anatuzamisha katika neno lake na katika roho wake, ili aweze kuyatimiza haya ambayo anayo kwa Julai, kwa kipindi hiki cha pili na mwaka huu mpya wa fedha. Kwa hiyo kama vile ambavyo tulijifunza, tuliangalia katika habari za Naamani na Elisha, vile ambavyo alivyokubali kuzama mara saba. Alipoibuka ile ya saba, hakuwa yule aliyekuwepo mwanzo. Mungu tayari alikuwa amekwisha badilisha, na Biblia inasema ngozi yake ilikuwa imekuwa mororo kama ya mtoto mchanga, mtu ambaye alikuwa ni jemedari wa vita, mtu mkubwa, mtu wa umri mkubwa, lakini pia alikuwa ameharibiwa ngozi yake na ugonjwa wa ukoma. Lakini Mungu alipoingilia kati ule ugonjwa wa ukoma ambao katika hali ya kawaida hauna tiba, lakini Mungu akaingilia kati akaondoa ukoma, akamjenga upya, akamtengeneza upya, akampanda upya. Na alipotoka kwenye ile mara saba, alipoibuka akawa mtu mwingine. Na hiyo ndiyo imani tuliyo nayo, kwamba tulipoibuka sasa tumekuwa watu wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Na yote yanawezekana kwa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Na tunashukuru Mungu pia kwa ajili ya tulijaza kisima maji, na wale kuna watu ambao wamekwisha enda mara saba kwenye kile kisima, na jana tuliyaombea pale. Tulikuwa na timu ya wale watu waombaji na tulikuwa na viongozi wa kanisa, tukazunguka mahali pale tukaomba, tukasema Mungu tunakamata na hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tunasema tunatega. Kwa hiyo pale napo tukaweka mtego, na hizi siku saba za kufunga zilikuwa ni mitego tumetega, na tunaamini Mungu amefanya na amefanya sio ndogo. Na pale kwenye kisima bado tukimaliza ibada, wale ambao imani yao inawaelekeza au wanaona watege pia hapo wanaweza wakakamata, wanaruhusiwa pia kuendelea. Na wale ambao tangu asubuhi wamefanya hivyo pia.
Pia tayari wamekwisha pokea. Haleluya. Na sisi ambao kwa siku hizi 7 pia tumekuwa katika kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, na umepata nafasi ya kufika kanisani hapa mara 7 hizi, Mungu amefanya mambo ya ajabu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Mungu haishiwi. Yaani Mungu haishiwi. Kila utakapotega utanasa. Ukitega kwa sadaka utanasa. Si ukasema nimeshafunga na kuomba imetosha. Hapana. Mungu, what God has for us is more than enough. Kila alichonacho Mungu kwa ajili yetu ni zaidi ya utoshelevu wetu. Ana zaidi, ana zaidi. Na ana provide, Mungu ana provide kulingana na desire. Our heart desire. Our heart desire. Ile kiu yetu tulionayo. Ukimwambia imetosha kwa namna hii, basi na yeye anaishia hapo. Lakini ukibadilisha ukatega kwamba Bwana unaweza ukafanya tena, Bwana anafanya nini? Anafanya. Kwa hiyo Mungu ana zaidi, ana zaidi, na hapa tulipo tumesheheni sana na tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu. Na hii ibada tunasema ni ibada maalum kabisa ya kumtolea Mungu dhabihu za shukrani, dhabihu za sifa. Is a special thanksgiving service to offer to our God thanksgiving offering or sacrifice. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na Mungu ni Mungu anayekaa katika sifa. Mungu ni Mungu inapokuja kwenye kusifu na kumshukuru Mungu pia hapo na pale. Kwa hiyo leo yenyewe pia Mungu ametuwekea hii component ya kumsifu na kumshukuru. Ametuongezea tena namna nyingine ya kutega lile jambo alilonalo, kwa sababu tunaposikia kupandwa na kujengwa na wala hautabomolewa wala hautang'olewa, hii ni ahadi kubwa mno aliyotukirimia. Tuliangalia na zaidi napoenda kwamba tutajenga na kupanda katika ule uungu, na ule uungu ambao tumesema ndio msingi wa kutokuharibiwa, ndio msingi wa kutokuuawa na yule mwovu, ndio msingi wa kukaa katika utakatifu. Ile tabia ya kiungu inavyozidi kuzama ndani yetu, ule utakatifu unazidi kuwa sehemu yetu, na sisi tunafurahi na kufanya kazi katika huo utakatifu au katika hiyo divine nature, katika hiyo asili ya kiungu. Na tunasema hii ni ahadi kubwa sana. Tuliangalia kwenye Petro wa kwanza Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 4, tukaona hii ni ahadi kubwa sana ambayo Mungu ametukirimia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo mambo makubwa ambayo kwa kweli ukiyaweka pamoja unaona kwamba our future, unaona mbele yetu ambayo ni njema. You can see a great future. Unaweza ukaona na zaidi ya kile kitu kikubwa ambacho kiko mbele yetu. Haleluya. Na haya yote ni matendo ya imani. Haleluya. Matendo ya imani. Tunaamini kabisa kwamba jambo alilonalo Mungu na kwetu ni kubwa sana. Kwa tumekuwa na maombi na tumeomba kwa hizo siku, tumeshuhudia pia tukibomoa kazi za ibilisi, kazi za adui zikibomolewa, zikiharibiwa, zikiangushwa, zikiangamizwa, ili kuruhusu kazi za Mungu kuchipuka au kupandwa na kumea, kujengwa na kukamilika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Haleluya. Kwa sasa nikupe tena nafasi turudi kwa mara nyingine tena praise, naomba twende tena tukamshukuru Mungu. Twende tena mtusaidie kutuongoza, na kila mtu kwa imani. Ukiwa unaamini kabisa Mungu amefanya kwenye nyumba yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, na unaamini kabisa kwamba mwezi huu ni mwezi kwa kweli si wa kawaida. Mwaka huu wa fedha, tuna lile neno pia la financial freedom, ule uhuru wa kifedha, kwamba sasa fedha haitakuwa sababu ya wewe kumkosea Mungu, kwa sababu God is going to supply more than enough for you kupitia kazi zetu, kupitia biashara zetu. Haleluya. Naomba usimame, naomba usimame, na kwa kuimba na kwa kumaanisha, twende tena tukamsifu Mungu, twende tena tukamshukuru Mungu, twende tena tukamtukuze Mungu. Na tunashukuru wale ambao mnafuatilia ibada hii kupitia mitandao yetu ya Facebook, YouTube na kupitia Facebook, YouTube na Radio Fungua. Tunashukuru Mungu, muendelee kubarikiwa, muendelee kupata kile ambacho Mungu anakusudia kupata. Kama uko mahali pazuri au popote pale ulipo, moyo wako unaweza ukamshukuru Mungu, moyo wako unaweza ukamtukuza Mungu, moyo wako unaweza ukamuinua Mungu kwa imani.
Kwamba Mungu ameingilia kati na Mungu ameenda kukujenga upya na kukupanda upya kwa namna ambayo hakuna adui, hakuna pepo, hakuna mzimu, hakuna giza au nguvu zozote za giza zinazoweza zikakung'oa, zinazoweza zikakubomoa. Mungu amekuingiza kwenye utukufu mpya. Ile Yeremia 24 mstari wa 6 na wa 7 ndilo neno ambalo Mungu ametuingiza katika mwezi huu wa saba, katika hii kipindi cha pili cha mwaka na katika mwaka huu mpya wa fedha. Na tukijua kabisa katika yote hayo tunasema ni Yesu tu. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uko tayari kumsifu Bwana na kumshukuru kwa kiwango kingine? Basi tuwakaribishe praise, karibuni sana kwa ajili ya kutuongoza na kutupeleka mahali ambapo kwa kweli Mungu naye atasema ndio, atafurahia hiyo sadaka ya sifa.
Fadhili zako za milele, haleluya. Umwema wewe Bwana milele, waliokombolewa na wasemele haleluya.
Fadhili zako za Tunakushukuru kwa kuwa
Umwema, umwema.
maana fadhili zako za milele.
Haleluya. Kwa maana fadhili zako za milele, waliojengwa upya na washangilie, kwa maana fadhili zake za milele. Waliokombolewa waseme amen, kwa maana fadhili zake za milele. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa
Baba umwema,
maana fadhili
zako za milele. Bwana umwema,
Tunakushukuru kwa kuwa
Baba, Baba,
maana fadhili zako za milele.
Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, oh, hakuna kama wewe. Yesu, oh,
Fadhili zako za milele, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, oh, hakuna kama wewe. Yesu, za milele,
Fadhili zako oh,
hakuna kama wewe. Fadhili zako zinaishi, lelelele, hakuna kama wewe. Baba, fadhili zako za milele, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Wote hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Baba, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Mwenye nguvu kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Anayejenga kama wewe. Wote haleluya. Hey, haleluya. Tuinue wote mikono juu tumpigie Yesu makofi. Yeah, tuinue tena mikono juu, pigia Yesu makofi. Lue, lue, lue. Lue, Yesu, lue. Haleluya. Fadhili zako za milele. Baba, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele,
Baba, Yesu,
hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele, oh, hakuna kama wewe.
Fadhili zako za milele,
Baba,
hakuna kama wewe.
Oh, haya tucheze namna hii, kulia kushoto, ta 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 ta. Haleluya kwa Bwana, haleluya kwa Kwa namna hiyo. Ah. Ah, ah. Haleluya. Yes. Bado tunaendelea kucheza kidogo. Music. Ta. Yeah. Inapendeza namna hiyo ukicheza kwa Yesu, yeye aliyetutendea mambo makuu na ya ajabu sana.
Tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumewekwa huru na Bwana Yesu.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumejengwa upya na Bwana Yesu.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Yeah. Oh, tuimbe tuseme tumepandwa pandwa na Baba.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Sema tena, tuimbe tuseme tumekombolewa na nani jamani?
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Oh, tuimbe tuseme tumeinuliwa na Baba leo.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Sema. Ah, tuimbe tuseme tumepewa vyote na Bwana Yesu.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumekombolewa na nani?
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumekombolewa na Baba yetu.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Ah, tuimbe tuseme tumewekwa huru na Baba.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Tena tuimbe tuseme tumejengwa upya na Bwana Yesu.
Tuimbe tuseme tumekombolewa, amina.
Wote tumekombolewa, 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 tumewekwa huru, tumeinuliwa, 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 tumekombolewa, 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 lewa, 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 tumekombolewa, kombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa leo, kombolewa na yeye. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunakusifu, tunakuabudu. Yesu, wewe ni mwamba.
Tunakusifu, tunakuabudu, wewe ni mwamba.
Mwamba usiotikisika, ni mwamba, mwamba ulio salama, ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba. Yesu wetu ni mwamba, ni mwamba, ndio maana twamsifu, ni mwamba, ndio maana twakushukuru Bwana, ni mwamba kwa yote umefanya Baba, ni mwamba, acha tuseme tu wewe ni mwamba, ni mwamba Baba, ni mwamba, ni mwamba, ni mwamba, hakuna kama wewe, ni mwamba, hajatokea mwingine kama wewe, ni mwamba, twakuinua Mungu wetu, ni mwamba, hakuna wa kulinganishwa nawe, ni mwamba, hakuna wa kufananishwa.
Chini ya mwamba, ni mwamba, ni mwamba Yesu, ni mwamba Baba, ni mwamba Yesu, ni mwamba Baba, anaweza yote, ni mwamba Baba, anafanya yote, ni mwamba Baba, ametukomboa, ni mwamba, mshukuru Baba, ni mwamba, hakuna wa kulinganisha nawe, ni mwamba, hakuna wa kufananisha nawe, ni mwamba, wewe ni wa pekee Baba, ni mwamba yako dadi, ni mwamba, twakuinua Mungu wetu, ni mwamba, ni mwamba Baba, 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 ni mwamba Baba. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Mwinue Yesu tu. Cheza tu mbele za Bwana. Mshangilie Yesu aliye mwamba. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. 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 Kama mpenda Yesu sema anaweza.
Anaweza.
Kama mpenda Yesu sema anaweza.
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 Hey, lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
Higher.
Lift Jesus higher.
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 Higher. Mabinti ni wanani?
Wa Yesu.
Wazee ni wanani?
Wa Yesu.
Watoto ni wanani?
Wa Yesu.
Wale wote ni wanani?
Wa Yesu.
Aha, ni wanani?
Wa Yesu.
Mwite, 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 mwite.
Yesu. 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 Yesu.
Ngoma yetu ni ya kumwinua Yesu. Ngoma yetu ni ya kumshukuru Baba.
Ngoma yetu.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma yetu.
Ngoma, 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 ngoma.
Ngoma yetu.
Mfalme Daudi, Mfalme Daudi alicheza. Mfalme Daudi, Mfalme Daudi alicheza, alicheza, nguo zote zikaanguka. Alicheza, nguo zote zikaanguka. Tucheze, tucheze,
Kwa Bwana Yesu tucheze.
Tucheze, tucheze,
Kwa Bwana Yesu tucheze.
Ha, tuimbe, tuimbe,
Kwa Bwana Yesu tuimbe.
Ha, tusifu, tusifue,
Kwa Bwana Yesu tusifu.
Ha, tucheze, tucheze,
Kwa Bwana Yesu tucheze.
Ha, tucheze, tucheze,
Kwa Bwana Yesu tucheze.
Milele sifa zako na zivume.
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 Milele yote Bwana, sifa zako na zivume.
Bwana. Cheza tu taratibu. Kushukuru wewe peke yako, na kusifu Bwana wangu wewe Yesu wewe, ninakushukuru wewe Mungu wangu, sitaacha kukusifu kamwe Baba, nakusifu wewe, nakushukuru, nakusifu wewe, nakushukuru.
Nitakusifu Bwana, nakushukuru Yahweh. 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 Nitakusifu Bwana, nakushukuru Yahweh.
Hey, hey, Bwana Yesu pokea, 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 Bwana Yesu pokea.
Sifa, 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 sifa,
Sifa zako pokea, sifa zako pokea, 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 pokea. Hey, Bwana Yesu pokea, sifa zako pokea, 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 pokea.
sifa, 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 sifa.
Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Amen. Amen.
Shangwe, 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 shangwe.
Shangwe, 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 shangwe.
Hey! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Milele na milele, milele na milele.
Amen. Amen.
Shetani akipita
Teke, teke, teke kule.
bado hujamputua vizuri. Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuokota jiwe. Okota jiwe, mbamize kweli kweli, asikuzoee. Haleluya. Mwambie shetani usinizoee.
Amen.
Ha, okota jiwe. Bado yule kule. Tunaanza tena. Chu, aha, chu, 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 aha, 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 aha. Twende, okota jiwe. Zungusha, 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 zungusha. 1, 2, 3, kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Hii ni nafasi Mungu ametupatia, na nafasi ambayo adui asingeipenda. Mungu anashukuriwa, Mungu anainuliwa, na haiko kwenye utaratibu wetu wa kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kuangaliwa sana, ni nafasi nyingine, ni mtego mwingine Mungu ametupa. Sarenda kwake tunapoenda kumwabudu, sarenda kwake tunapomwabudu Mungu, na Roho Mtakatifu akusaidie kabisa. Kuzama ni wakati mwingine tena wa kuzama, mbele ya kuzama ili tuweze kupandwa. Tunamshukuru Mungu, tunakutukuza Mungu wetu, tunakuabudu Mungu uliye mkuu, tunakuabudu Mungu mwenye nguvu nyingi na uweza. Asante Roho Mtakatifu.
Nasema, ninasema ndio Bwana. Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema ndio Bwana. Nasema ndio Bwana, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema Ndio, nasema ndio Bwana. Sarenda tu mbele za Mungu, mwambie ndio Bwana kwa yote uliyofanya kwenye maisha yangu. Na, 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 na. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa kunipanda kando kando ya chemichemi zako. Hey, yes, ninasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema ndio Bwana, kwa ulivyoamua maishani mwangu. Ndio Bwana. Niko tayari Yesu, ninasema ndio, kukushukuru ninasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, ndio Bwana. Mwambie Yesu tu kwa sauti ya ushindi. Mwambie jioni ya leo ya kwamba nasema ndio kwa familia yangu ulipoiweka kupitia maombi yangu. Siwezi bila wewe Yesu. Withholding nothing. Hey, King of Kings, withholding nothing. Oh Lord, withholding nothing, withholding nothing, Jesus, withholding nothing, nothing, withholding nothing. I surrender to you, Holy Spirit, 'cause you are everything into my life. No other God like you. Withholding nothing, Jesus, yeah. Withholding nothing, yeah. I surrender to you, Lord. I surrender to you, Lord Jesus. We worship withholding nothing, withholding nothing. I surrender. Holy Spirit, because you are here, we surrender all.
Everything I give to you.
'Cause withholding nothing. Mimi si kitu mbele zako, wewe ndiye uliyenichagua. Mimi si kitu, mimi si kitu. Withholding nothing. Oh Lord, oh Lord. Hallelujah.
Asante Yesu. Yesu, tunasarenda kwako. Kila kitu tunaweka kwako.
Kwa ajili yako, kwa ajili ya utukufu wako, tunakiri uweza, tunakiri nguvu, tunapojiachilia kwako, tunapojiweka chini ya mamlaka yako, tunapokushukuru, tunapokusifu, tunapokuabudu, tunasarenda kwako, tunajiachilia kwako, tunakusujudu Mungu mkuu, tunakusujudu Mungu mwenye nguvu. Tunakiri rehema zako, tunakiri uaminifu wako, tunakiri uweza wako, tunakiri matendo yako ya ajabu, tunakiri nguvu zako, tunakiri upendo wako, tunakiri uaminifu wako. Tunaposalenda kwako, tunapotoa yote kwako, tunatangaza ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni mtakatifu, ya kwamba wewe una uweza, ya kwamba wewe ni Bwana, ya kwamba wewe unaishi, ya kwamba wewe ni wa kuaminika, ya kwamba wewe ni mweza, ni mweza yote. Ndio maana Bwana tunasalenda kwako kwa shukrani hizi, kwa sifa hizi, kwa kukusujudia, kwa kukuinua, kwa kukusifu. Tunatangaza wema wako, uaminifu wako, pendo wako. Tunasema hakika wewe ni Mungu na wewe ni Bwana. Sante Yesu, sante Bwana, sante Mungu. Tuseme nini mbele zako Bwana? Hatuna cha kusema, bali tunashukuru. Tunashukuru kwa matendo yako, tunashukuru kwa uaminifu wako, tunashukuru kwa kutufungua, tunashukuru kwa kutuweka huru, tunakushukuru kwa kutuponya, tunakushukuru kwa kutubariki. Ndio Bwana, umetupanda, umetujenga, umetuingiza, umetia moyo wa kukujua ya kwamba wewe ni Mungu. Tunakutukuza Mungu kwa uungu wako na tabia yako ya uungu uliotukirimia. Tunasema asante, tunasema asante. Macho yako yako juu yetu, umetuliza macho yako kwetu ili kutupatia mema. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya jicho lako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya macho yako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mema yako. Tunakushukuru Bwana kwa kutuingiza, kwa kutuingiza, kwa kutuingiza, kwa kutuingiza katika ahadi zako. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mungu wetu. Hakika u mtakatifu, u mtakatifu, u mtakatifu, mwenye nguvu zote na uweza wote. Sante Baba, sante Mfalme mkuu, sante Mfalme wa amani, sante Baba, tunakushukuru. Pigie Bwana makofi mengi. Ni nafasi nyingine tumepewa, multiple chances, multiple opportunities. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka tunayoleta mbele zako kama zawadi. Tunakuomba Mungu itakase na tunakuomba uibariki. Matendo yako ni makubwa, matendo yako ni ajabu. Shukrani hizi tunaleta kwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Leta sadaka yako kwa Bwana.
Nifanyia amani,
Huyu Yesu we
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Huyu Yesu we,
Amenifanyia amani,
huyu Yesu we,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa Yesu we, Huyu Yesu wetu
Amesimama. Amenifanyia
kaondoa huzuni yangu. Yesu kanifanyia amani, amenifanyia
Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu.
amani.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana, haleluya.
Tena makofi mengi yenye furaha.
Amen.
Tunashukuru Mungu, ndivyo tunavyomaliza siku yetu ya saba ya kufunga na kuomba, na tunashukuru Mungu zile haja tulizozipeleka mbele zake tunazo. Tunashukuru Mungu kwa kuwa ndivyo ilivyompendeza. Tunaondoka mahali hapa tukiwa tumejengwa na kupandwa na hatutang'olewa wala hatutabomolewa, tukiwa tumeingizwa katika ahadi za Mungu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na niwapongeze wale wote ambao wameweza kujitoa kushiriki mpango huu mkubwa wa Mungu wenye matokeo ya muda mrefu, ya matokeo ya muda mfupi. Majibu yake yamekwisha anza na yataendelea kwa muda mrefu sana. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wahudumu wote, kila mmoja kwenye nafasi yake, vile ambavyo Mungu amemtumia kwa ajili ya siku zote hizi saba. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya waliokuwa tuongozea, viongozi wale wa maombi, praise team. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya media team. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ushers. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji, na nashukuru Mungu kwa ajili ya sisi wote washirika. Nashukuru Mungu kwa ajili yangu pia mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunamwambia Mungu asante kwa kuleta jambo hili kubwa kwenye kanisa letu ambalo kwa kweli hata adui limemshangaza, lakini Mungu akiamua ameamua na amefanya, na alichokifanya hakitang'olewa, hakitabomolewa. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya jambo hilo. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funika maisha yako, kila kitu chako, kazi yote ambayo Bwana ameifanya kwa siku hizi saba. Tazama, ni kazi njema, kazi yenye matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Ni kazi ya kubadilisha kabisa, ni kazi ya kufanya upya kabisa. Tujifunike kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunafunika familia zetu, kazi zetu, ndugu zetu, jamaa zetu. Tunaifunika nchi yetu ya Tanzania ambayo pia kupitia maombi haya Mungu ameshafanya mambo makubwa, mambo ya ajabu yanayotisha. Tuendelea kufunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kazi zote ambazo zimefanyika zikamtukuze Mungu kwa miaka mingi na zikaokoe watu kwa miaka mingi. Tunamuinua Mungu wetu na tunamsifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Ukiri wetu, tunaamini katika jina la Yesu tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Kwa sawa sana ukiri wetu katika jina la Yesu Kristo. Msimamo wetu katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Kwa hiyo tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Piga makofi kwa ajili ya mambo hayo. Na Mungu amekutia muhuri, amekusiri. Muhuri huu ni siri, ni lakili. Amekufunga kwamba hautabomolewa wala hautang'olewa. Pigie Bwana makofi mengi. Kila atakayejaribu kuja kukubomoa atakutana na siri na muhuri kwamba huyu habomolewi, huyu hang'olewi. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Mapepo, majini, mizimu, misukule, kila agent wa shetani atakayejaribu kukubomoa, atakayejaribu kukung'oa, atakayejaribu kubomoa kazi yoyote ambayo Bwana ameifanya, Kwako, ameifanya kwa maisha yako, ameifanya kwa kanisa, ameifanya kwa familia yako, ameifanya kwa kazi yako, kwa fedha na uchumi wako, ameifanya kwa uzao wako, watoto wako, kazi yoyote ambayo ameifanya kwa biashara yako, kazi yoyote ambayo Bwana ameifanya na ametia muhuri, haibomolewi, haing'olewi. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mzimu, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kinyamkela, hakuna laana itakayobomoa, itakayoharibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Oh! Umepigwa muhuri wa moto. Nasema umepigwa muhuri wa moto. Umepigwa muhuri wa moto. Kila eneo la maisha yako ni moto, ni moto, ni moto. Ukitembea ni moto, ukilala ni moto, ukiinuka ni moto, ukienda ni moto, watoto wako ni moto, mke wako, mme wako ni moto, biashara yako, kazi yako ni moto, maono yako, huduma yako, kipawa chako, karama yako, familia yako imetiwa muhuri wa moto, imetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, imetiwa muhuri wa moto, haiharibiwi, haiuawi, haiibiwi. Oh, asante Bwana.
Amen.
Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kazi kubwa namna hiyo ambayo ameitenda. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Nasema haleluya. Piga kelele haleluya. Piga kelele haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. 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 Sifa za Bwana zinakuzunguka, zinakuzunguka. Sifa za Bwana. Na Mungu mahali penye sifa za Bwana, hapo mahali pana moto na shetani hasogei. Haleluya. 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 Yes.
Haleluya. Tunashukuru kwa baraka hiyo, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Maisha ya utakatifu ndio atakakupa baraka hizi. Tofauti na hapo huwezi kuzipata. Tunaitikia haleluya amen, lakini utazipokea kwa maisha yako safi yanayompendeza Mungu. Tofauti na hapo Mungu hajipingi na neno lake. Haleluya. Mungu akubariki.
Baba, tunasema asante tena. Asante, asante, asante sana. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa ulinzi. Tunakushukuru sana Baba kwa maisha yaliyobadilika. Tunashukuru sana Mungu kwa watu waliofunguliwa, kwa jinsi umeweka huru, kwa jinsi umebariki na kuponya. Asante Mungu kwa yale uliyoyapanda na kuyajenga. Tuendelea kusema asante, na tunatoka mahali hapa asante zikiwa zimejaa kwenye mioyo yetu, tukiwa na imani mpya ya kwamba maisha yetu yamebadilika, tumekuwa watu wapya. Utakatifu sio tena kitu cha kukumbushwa, ni ajenda yetu ya kwanza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Keys of Christ, mahali pa kukutana na Yesu. Keys of Christ, Keys of Christ, Keys of Christ, mahali pa kukutana na Yesu. Ukiwaza Keys of Christ, ukiwaza kanisa letu, ukiwaza Keys of Christ, unawaza mahali pa kukutana na Yesu. Ukifika mahali hapa, upende usipende, utakutana naye. Haleluya, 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 haleluya. Nasema utakutana naye. Haleluya. Na utakapokutana naye ataifanya ile kazi aliyoikusudia kwako. Amen. Basi twendeni kwa amani. Asanteni sana.